Naam, wana ukuu wa Mwafrika, Mwamba Ibrahim Traore alikuwa yuko mbele ya muda. Tunamaanisha nini kusema alikuwa yuko mbele ya muda? Ni kana kwamba alijua kuwa huyu rais wa Marekani anayekuja Donald Trump atakuja na misimamo yake ya kupiga marufuku misaada ambayo Afrika imekuwa ikipewa. Ni jambo la aibu sana Afrika kupewa msaada mpaka wa chakula, alafu chakula chenyewe ni mahindi, na mahindi yenyewe mpaka unajiuliza Wamarekani hawalagi ugali. Sasa haya mahindi wameyatoa wapi? Maana kule mimi kwa stori ninazozisikia Wamarekani watatuambia, maana tuna ndugu zetu hapo kule. Kwa stori ninazozisikia ni kuwa mahindi yale huwa yanatumika kwa ajili ya kulisha mifugo kama ng'ombe vile. Kwa hiyo manake mahindi hayo sasa ndio ambayo tunapewa, tunaletewa huku na shirika hili ambalo Donald Trump amelipiga marufuku na Elon Musk ameliita ni shirika ambalo ni shirika la kigaidi. Amesema lilikuwa linafanya uhalifu. Huyu ni Elon Musk. Maana usisahau tunapoongelea Elon Musk, Donald Trump alimchagua na alianzisha kitengo kingine ambacho kitengo hiki kinaitwa Department of Efficiency. Umeona? Kwa hiyo alianzisha kitengo kingine, maana yake kitengo cha ufanisi. Ndio maana kwa maana yake mambo mengi ambayo Donald Trump anayafanya kwa sababu amemuona Elon Musk ni mtu ambaye yuko smart kichwani, ni mtu ambaye zinachaji sana kichwani. Nakumbuka hata baada ya kuapishwa kuwa rais wa Marekani alisema watu magenius kama Elon Musk ni watu wa kuweza kuwalinda kwa gharama zote, kwa sababu anajua. Kwa hiyo Elon Musk sasa kama ndio mkuu wa hiki kitengo cha ufanisi, naye akasema kuwa shirika hili lilikuwa linafanya uhalifu. Kwa hiyo ndo maana wakalifunga. Sasa tukaona huko Afrika nchi nyingi zimetetereka kidogo na nchi nyingi zimetetemeka kidogo kuhusiana na hiyo. Lakini ni kama mwamba huyu Ibrahim Traore alikuwa ameshalijua hilo, kwa sababu baada ya kuwa amechukua taifa au amechukua nchi baada ya kuingia madarakani, maana unajua Ibrahim Traore tunasema yule bwana ni kila kitu. Pale alipo ni mwanajeshi, pale alipo ni mkulima, pale alipo ni yani kila unachoweza ukakiangalia. Pale alipo ni mwanasayansi, pale alipo ni mtu wa usafiri, pale alipo yani mambo yote ambayo unaweza nini yako ndani ya Ibrahim Traore. Kwa hiyo akiwa anafanya hili, anafanya na hili pia, akiwa anafanya lile, anafanya na lile pia. Ndio maana mambo ni mengi, ndio maana unaona kila siku tunaongea hapa. Sasa Ibrahim Traore kuilisha Afrika baada ya Donald Trump kupiga marufuku ili shirika la USAID na shirika linalotoa misaada, kwa sababu kwa madai ya Donald Trump kuwa hizi ni kodi za masikini wa Marekani ambazo zinakuja kuwalisha wa Afrika, na wa Afrika bado wamelala, wanategemea chakula cha msaada kutoka Marekani. Ndio maana amepiga marufuku. Sasa Ibrahim Traore amezalisha chakula kingi, hususan ngano pamoja na mchele na nafaka zingine pia. Amezalisha chakula kwa wingi sana ndani ya taifa la Burkina Faso, ambacho amesema chakula hiki sasa taanza kukisambaza kwenye mataifa ya Afrika, mataifa mbalimbali ya Afrika ambayo yanapitia hali hiyo, hali ngumu, kwa sababu ukumbuke mwaka huo ulioisha huu kulifanyika African Russian Summit, ilifanyikia pale kwenye St. Petersburg, ule mji wa St. Petersburg, na Vladimir Putin pale alitoa tani kama milioni 130, ambazo tani hizi hata tunakumbuka tani milioni 25 ziliingia ndani ya Burkina Faso. Lakini sasa naye Ibrahim Traore akaamua sasa na yeye kulima. Ndiyo maana mnakumbuka tuliongea hapa aliponunua matrekta 400, na maana ile ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi kuingia mwaka jana, alinunua matrekta 400, akanunua pawatira 239, akanunua water pump 710 na akanunua pikipiki 714 kwa ajili ya kufacilitate ili swala la kilimo, ili kilimo kiende kikae sawa. Sasa kama nilivyokuambia kuwa hivi vifaa alivyovinunua havikuwa tu vifaa, ila zilikuwa ni silaha za kupigania uchumi. Lakini jambo lingine ilikuwa ni alama ya kujitambua kuwa sasa sisi tunaweza tukazalisha chakula chetu na tukala chakula chetu.
Chetu wenyewe. Lakini pia zilivyoenda kwa wakulima, wakulima na wao hawakumwangusha Ibrahim Traore, na wao wakaenda wakazifanyia vizuri sana zile pembejeo ambazo au vifaa ambavyo Ibrahim Traore amewanunulia, ndio sasa wakajikuta wamezalisha tani zaidi ya 150 za nafaka. Napoongelea nafaka ni mazao mbalimbali, ikiwemo ngano, ikiwemo mchele, yakiwemo mahindi, yakiwemo maharage na nafaka baadhi. Na ukumbuke wakati huo taifa la Burkina Faso sio taifa kubwa sana, lina square kilomita za mraba kama 200,000 tu hivi na wakazi wake sio wengi sana, ni kama milioni 20 na hapo. Kwa hiyo manake ni taifa ambalo ni dogo, lakini taifa lenye utajiri wa madini kama vile dhahabu, kama manganizi, almasi nafikiri na yenyewe iko pale, na madini mengine mengine. Lakini sasa tatizo lilikuwa ni nini? Tatizo ni njaa, kwa sababu ya makundi ya kigaidi yaliyokuwa yanaisumbua na kuitesa Burkina Faso. Kwa hiyo Ibrahim Traore alipoingia pale, kwa sababu kama mnasumbuliwa usalama hakuna, utafanyaje? Huwezi ukafanya chochote zaidi tu ya kumwomba Mungu basi ikae hivyo, lakini hakuna chochote unachoweza ukakifanya zaidi ya kuangalia tu mambo yanavyoenda. Kwa hiyo hiyo ilikuwa iko hivyo. Lakini sasa Ibrahim Traore alipokuja kuingia sasa hapa ndani ya taifa la Burkina Faso akasema tunaanza kulima tena. Nitakuja nitoe ufafanuzi fulani hapa alipokuwa anawapa somo vijana namna ya kulima kilimo bora ambacho sio GMO, ni organic food, alafu kupata mazao mengi, na kwa namna hiyo akawa anawafundisha hawa vijana wa taifa hili la Burkina Faso. Ndio maana nikakwambia Ibrahim Traore ni kila kitu. Sasa hiki chakula chote walichokilima ni chakula ambacho hawawezi wakakila wao wenyewe pale Burkina Faso, wataanza sasa kushare na mataifa mengine. Hii ni anafundisha nini kwa viongozi wengi wa Afrika? Afrika ni bara ambalo limebarikiwa kuwa na mito, limebarikiwa kuwa na maziwa, limebarikiwa kuwa na bahari pia. Lakini bado ndani ya Afrika watu wanakufa njaa. Kwenye baadhi ya mataifa ya ndugu zetu kama Ethiopia huko, ukienda kama huko Sudani, uende kama maeneo ya Eritrea, utaona kuna watu wanakufa na njaa kwa sababu tu ni hapa kichwani, naweza kusema hivyo, kichwani tu hapa hatutumii akili, kwa sababu hii naona ni reflection nzuri kwa viongozi wengi wa Afrika. Na unakuta hayo mataifa yana viongozi, lakini viongozi hawa hawajajikita kuweza kutatua changamoto za ukame katika mataifa yao. Wewe huwezi ukasema una ukame wakati kuna mataifa yana ukame lakini bado na wanalima. Mfano, nitakupa mfano mmoja. Taifa la Israeli ni taifa ambalo pana ukame pale kwao, kwa Wayahudi wale, lakini wanafanya irrigation, kilimo cha umwagiliaji, kutoa maji wanakoyatoa mpaka kuja kwenye yale mashamba. Alafu sasa Israeli imekuwa ni nchi mojawapo ya wanaozalisha matunda kwa wingi duniani na kuyasambaza duniani. Unafikiri wao pia walikuwa hawana sababu hao Wayahudi ya kusema kuwa sisi nchi yetu ina ukame, wacha tukae hivi hivi? No, wametumia nini? Wametumia akili. Hata Ibrahim Traore pale alipo anafanya pia kilimo cha umwagiliaji, na ndio maana umeona sekta ya kilimo ameweza kuinua. Ndio maana ya hizo water pump alizozinunua, mashine zile za kupampu maji, water pump 239, ndio kazi yake hiyo, kupampu maji, kuyatoa mahali aliko, unga bomba, alafu peleka mwagilia. Ukimwagilia utapata chakula. Lakini sasa kwa nini Afrika tuendelee kutegemea misaada kutoka nje wakati huku tuna maji, tuna mito, maziwa na bahari? Kwa nini tuendelee kutegemea chakula kutoka nje? Hii ni somo au hili ni somo kwa viongozi wengi wa Afrika, kwa mwamba Ibrahim Traore, the way alivyofanya na namna ambavyo anaendelea kulifanyia taifa hili la Burkina Faso, lakini pia na kuendelea kugawa sasa hiki chakula, kwa sababu amesema atakigawa kwa baadhi ya mataifa. Ni kile kile kama ambacho Vladimir Putin alichokifanya kugawia mataifa kama 7 hivi ya Afrika ambayo aliapa hizi tani nyingi tu za ngano, lakini sasa ngano hii unaambiwa nyingine watu wa Ulaya waliiba. Majambazi hawa jamaa.
Kwenye vile vita, yani ile ngano imechukuliwa ipelekwe ije Afrika, lakini haikuonekana. Imeonekana imeenda Ulaya, kwa sababu kipindi kile wakati hawa wa Ulaya wamemwekea vikwazo Urusi, kulikuwa na shida ya chakula, kwa sababu na wao pia wanamtegemea Urusi. Kwao kule ni mabarafu, hawalimi, anayelima ni Urusi. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa ndugu zanguni, haya ndiyo mambo ambayo tunayataka kwa viongozi wengi wa Afrika, hususan wale ambao mataifa yao yana changamoto za ukame, manake waweze kuiga mifano kutoka kwa Ibrahim Traore, kwa sababu naye Ibrahim Traore ukumbuka amejifunza kutoka kwa wazee wetu akina Colonel Muammar Gaddafi. Libya ile ilikuwa ni jangwa tupu, lakini alichimba mto, amechimba mto unaenda karibia kilomita 1000 na amechimba mto umepita katikati ya nini ya nchi. Manake anachokitafuta ni nini? Ni kufanya taifa hili lisiwe tegemezi, liache kuwa tegemezi, bali lianze kusaidia watu wengine. Kwa hiyo ndio mwamba huyu na mambo haya anayoyafanya pale ndani ya taifa hili la Burkina Faso. Mungu awabariki sana wanaukuu wa Mwafrika. Tuendelee kumwombea na pia vile vile tuendelee kupata akili zaidi, na msiwasahau hata viongozi wetu wengine wa Afrika kuwaombea na wao pia. Mungu awape hekima kama ya Ibrahim Traore katika kutatua changamoto na matatizo yanayolikumba bara la Afrika. Asanteni sana.